Askofu MWAMAKULA, sasa hivi katika nchi yetu kuna tatizo kubwa sana la hasa huko mitandaoni, lakini pia kwa sisi ambao tunafuatilia tunaona video kadha wa kadha zinasambaa, tatizo la USHOGA na mapenzi ya jinsia moja. Wewe ninaamini katika hili kwa kuwa ni askofu, ni kiongozi wa kiroho, unaweza ukalisemea kwa uzuri zaidi kuliko mtu mwingine wa kawaida.
Mimi ni askofu na kwenye kanisa letu sisi, kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, hata katiba yetu inatamka wazi. Ungeniambia mapema hili jambo, ningeweza kukusomea kipengele cha katiba, ningekutayarishia, ningekusomea kipengele cha katiba hapa kinachotamka. Katiba yetu inatamka kwamba USHOGA ni swala ambalo halipo, yani haturuhusu watu wa jinsia moja, washoga na washagaji, kuwa sehemu ya daraja takatifu la uchungaji na uaskofu. Lakini kwa katiba kanisa letu sisi kama kanisa tuna msimamo huo. Lakini pia mwaka 2014 mimi wakati huo nilikuwa sio askofu, lakini niliongoza wachungaji zaidi ya 14 kutoa tamko kupinga USHOGA. Wakati huo kuna kanisa moja la Moravian huko Marekani, wao walikubaliana na hayo mambo. Kwa sisi kwa sababu mifumo ya kanisa letu hapo walinyamaza kimya, kwa mimi wakati huo nilikuwa kiongozi na katibu mkuu. Sasa tukatoa tamko pale Tabata, na nakumbuka BBC walikuja kunihoji pia. Lile tamko lile liliwekwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa la kupinga USHOGA. Hiyo kwenye tovuti ya Wizara. Waziri alikuwa Chikawe wakati ule, Mheshimiwa Chikawe, rais alikuwa Kikwete. Lile tamko lile ambao nililisaini mimi na liko kwenye kumbukumbu. Nakumbuka Abubakar Famau alinihoji sana katika swala hilo. Kwa BBC wakalisema lile jambo. Kwa niko kwenye kumbukumbu ya kupinga USHOGA. Likakaa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi kwa muda kadhaa. Lakini nafikiri baada ya Rais Kikwete kuondoka na alipokuja Rais Magufuli, nilipoliangalia halipo kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Ndani lile tamko. Sijui kwa nini limeondolewa, lakini mimi ninafahamu iliondolewa kwa sababu gani. Na mwishowe sisi si tu kanisa letu hapa, lakini sisi tuna umoja wa makanisa Moravian ya Uamsho Duniani ambao mimi ni mwenyekiti. Umoja wa makanisa Moravian ya Uamsho Duniani, mimi ni mwenyekiti mwenza nikisimamia upande wa huku, upande wa Afrika. Tukatoa tamko sisi kwamba hili jambo sisi hatuliungi mkono. Kwa hiyo kama kanisa tuna msimamo huo. Na cha ajabu, katika siku za hivi karibuni baadhi ya watu wanatumia hili jambo kama propaganda, lakini propaganda za kuwachafua watu ambao wanaonekana wako mstari wa mbele katika kutetea haki. Hata wengine wamekuwa wakinishambulia mimi, lakini hakuna mahali popote ambapo nilionekana kuunga mkono. Sana sana nimeonekana kupinga. Lakini hizi ni hoja tu za kukwepesha jambo lililokuwa la msingi. Sasa MAKONDA alianza ile amsha amsha yake, sio anataka kukamata mashoga na nini na nini. Serikali ikatamka hadharani, wakati wa Magufuli ikatamka hadharani kwamba huo ni msimamo wa MAKONDA, sio wa serikali. Nafikiri tufikie mahali tuiulize serikali ya Tanzania inasemaje kuliko kumuuliza askofu. Kuna mmoja kwenye mtandao mjinga mjinga tu amejitoa ufahamu. Nikamuuliza, nimemuuliza hilo swali kwamba wewe unahangaika hivi, wapi tuliwatetea mashoga? Wapi? Lakini wapi Tanzania wewe kusikia mashoga analalamika kwamba tumenyimwa haki zetu? Mimi sijawahi kusikia kikosi cha mashoga Tanzania kisema tumenyimwa haki zetu. Kwa kama hakuna kilio kwa mashoga kwamba tumenyimwa haki zetu, mimi nafikiri kuna mambo mawili. Aidha hakuna mashoga Tanzania kwa sababu hawajalalamika, au kama wapo basi wapo akipana serikali. Serikali imewapa haki zao, kwa sababu hatujasikia malalamiko. Sasa kama hujasikia malalamiko, basi mimi you are imposing, yani mnaleta kitu ambacho hakipo. Hii sio issue kwa Tanzania, kwa sababu hatujasikia kama kuna mashoga Tanzania, na kama wapo hatujasikia kama kuna serikali wapi kuwakamata.
Hatujasikia kama wako magerezani, hatujasikia kama kuna shoga yote amepelekwa mahakamani au yuko mahabusu, hatujasikia. Na hatujasikia mashoga yenyewe akilalamika, na hatujasikia serikali yenyewe ikisema. Sasa utatetea kitu gani ambacho hakipo? Kwa maana yake basi kuna watu ambao wanataka kuipandikiza hii hoja hapa. Bahati mbaya sana wanaacha kuongea mambo ya msingi, wanaongea kwa kitu ambacho it's not an issue kwa Tanzania. Kwa nini nasema it's not an issue kwa Tanzania? Narudia kusema kwamba hatujawahi kusikia kama kuna chama cha mashoga Tanzania, na wala kama kuna mashoga Tanzania ambao wanajiorganize, ambao wanalalamika kwamba haki zetu zinafinywa. Na kama hatujawahi kusikia basi hawapo, na kama wapo wamekaa kimya, basi wako comfortable. Na kama wako comfortable, basi serikali ya Tanzania imewaruhusu waendelee waoperate. Kama waruhusu kuendelea waoperate, basi tuwahoji serikali ya Tanzania. Swali kama hili, nendeni kwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania akalisemee, au chama kinachotawala mkihoji kasemee, maana ndicho kinacho. Sasa unapokuja kumhoji askofu atajua atatoa jibu kama hili. Nadhani nimetoa, nimeeleweka.
Askofu ana sehemu yake, lakini MWAMAKULA
Si nimeeleweka? Nimesema kama askofu, tamko letu sisi tulitoa tamko kwa sababu kanisa moja la Kimoravian Marekani lilikaa kwenye sinodi yake likatamka kwamba wao wanaunga mkono, wanabariki na wachungaji katika sinodi yake.
kuelewa.
Sasa wale kwa sababu tulikuwa si ni kanisa moja duniani bwana. Kwa sisi tukawa tunawakemea wale wa kule. Tulikuwa tunawakemea wale wa kule kwamba mmefanya hilo jambo ni kosa, lakini kwetu sisi hapa Tanzania kama kanisa sisi hatuungi mkono sisi.
Sawa sawa.
Kwa tamko lile tukalitoa kama kanisa Tanzania hatuungi nini mkono. Kwa kama askofu alishasema kwa niaba ya kanisa lake.
Okay.
Sasa kwa niaba ya kijamii, kama askofu yeye mwenyewe ana msimamo kwamba haungi mkono, na kama kanisa lake tayari haliungi mkono, wako ni record. Nikawaambia kwamba tukatoa tamko likakaa kwenye tovuti pale, serikali ilikuja ikaondoa ile tamko letu. Unajua maana yake ni nini? Sasa wajiulize kwa nini tamko lile la askofu akiwa mchungaji kipindi kile limeondolewa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje, ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa ndio sasa nasikia watu Tanzania wapiga kelele za ushoga. Ndio bado naanza kusema kwamba hizi kelele zinatoka wapi? Mbona hatujai kusikia Tanzania kama kuna mashoga wanaonyimwa haki zao? Wako wapi? Uganda na Kenya tunasikia, si ndio? Lakini Tanzania kuna mahali popote mashoga wamewahi kulalamika kwamba wananyimwa haki zao? Kama hawajalalamika kuna mawili, aidha hawapo, na kama kuna wapo hawajalalamika, maana yake mambo yao yanakwenda vizuri, na kama mambo yao yanakwenda vizuri, maana yake serikali ya Tanzania imefanya nini? Imewaruhusu wa operate. Sasa kama ni hivyo basi kawaulize serikali ya Tanzania hili swali.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.